Tuzungumze wajibu wa mwanaume, na kwa sababu tuko kwenye CMF, wiki la CMF, nimesema lazima tuanze na wajibu wa mwanaume. Wajibu namba moja wa mwanaume, yeye ni kichwa cha nyumba kwa maana ya majukumu. Wajibu wa mwanaume kwenye familia, yeye ni kichwa cha nyumba kwa maana ya majukumu. Majukumu yote tunafundishwa pale nyumbani, majukumu yote: kuosha vyombo, kupiga deki, kubeba watoto, kufanya nini, vyote ni vya mwanaume. Wengine hawataki kunielewa. Haleluya! Vyote vile, vyote ni vya mwanaume, vyote. Mwanamke amekuja kutoa msaada. Tunaelewana? Si ndio maana ya msaidizi? Si ndio tunasema mwanamke ni msaidizi? Si tunaelewana? Majukumu kabla hujaoa si yanakuzidi, si ndio? Kila kitu unaosha vyombo, unapiga deki, unafanya nini. Sasa kidunia mwanaume wakikuta kimila desturi, unapiga deki, umekunja mgongo pale, unapiga deki, kimila desturi anasema kapewa limbwata huyu, wameshamkorogea huyu, lakini hawajui kwamba ule ni wajibu. Sasa mwanamke unapokuja pale nyumbani, kazi yako wewe ni kwenda kutoa msaada, sio nimeoa bado tena naendelea kukunja mgongo. Maana yake sasa nisaidie na wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndivyo inavyozungumza Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3 tulisoma siku ile. Mungu amempa mwanaume majukumu. Mwanaume atawajibika kwa Mungu na wala si kwa mwanadamu yeyote juu ya nyumba yake. Mwanaume atawajibika kwa Mungu na wala si kwa mwanadamu yeyote juu ya nyumba yake. Huo ni wajibu wa mwanaume katika nyumba. Hata wewe unaingia kwenye ndoa leo, umeoa, unaenda kuoa, unakwenda kuolewa, ujue kesho nitazungumza wajibu wa mwanamke kesho. Sawa? Tazungumza mambo mengine hapa. Lakini pia wajibu namba 2, mwanaume ana kazi ya kuitunza familia kimwili na kiroho, kwa maana ya chakula, malazi, mavazi na elimu. Mwanaume ana wajibu, ana kazi ya kuitunza familia kwa maana ya kimwili na kiroho, chakula, malazi, mavazi na elimu. Huo ni wajibu namba 2 wa mwanaume, kuitunza familia. Kwa mfano, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa wako kwenye ile bustani ya Edeni. Kilichosababisha hasa kikubwa wafukuzwe kwenye ile bustani ni mwanaume kukubali kupokea mahitaji kwa nani? Kwa Hawa, mwanamke. Ilikuwa yeye ndiye awe na wajibu wa kumwambia mama, tunda hili kula hili. Alitokewa muongoze, hili papai we kula, hili parachichi kula, lakini hili usile. Sasa Hawa maskini ya Mungu hakuwa hajui chochote, kachuma tunda baya. Alivyokula yeye hakukuwa na matatizo. Mungu hakumhukumu Hawa. Tunaelewana? Kitendo cha kupewa tu Adamu alipoling'ata tu ghafla wakawa uchi. Lakini kabla hajala Adamu hakukuwa na matatizo. Lakini Adamu alipokula hajadanganywa, shetani hajaja kumdanganya. Alikubali tu kula kitu ambacho Mungu hakuwaruhusu kula. Kwa hiyo dhambi ikaingia, na hata Mungu alipoingia kwenye bustani Hawa. Alimuita nani? Adamu. Uko wapi? Adamu amechanganyikiwa, akili zimemtoka. Niko huku, unafanya nini? Niko uchi. Nini? Nani aliyekwambia? Oh, huyu mwanamke uliyenipa nikae naye. Tayari na lawama zikaingia. Jamani, Bwana asifiwe. Wanatheolojia wanasema hivi, Adamu kabla hajala lile tunda alikuwa na akili ya maprofesa 1000, yaani vichwa vya maprofesa 1000 uviweke pamoja ndio akili ya Adamu. Alikuwa na akili nyingi. Kile kitendo cha kula tu, yaani akili akawa mjinga pale pale. Kutoka kwenye akili ya maprofesa 1000 akawa zero. Maana yake hata chekechea tu akawa mtoto sasa, hata tu akili ya chekechea hana. Lakini alikuwa na akili kabla ya anguko ya maprofesa 1000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kuitunza familia. Jukumu la kutunza familia ni la kwako mwanaume. Haleluya. Haleluya. Jamani, bado mimi ni rafiki au ni adui tayari?
Rafiki.
Bado ni adui? Haya, tuendelee. Lakini pia jukumu la tatu, kuwafundisha watoto wake kazi ili hatimaye waje wajitengenezee maisha yao bila shida na kuwapa elimu ya kutosha. Naomba nifungulie Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Kuwafundisha watoto wake kazi. Lazima baba, kama wajibu na jukumu lako, unaweza kumfundisha kupitia unani watoto, nani kupitia mama, lakini jukumu kubwa pia ni kuwafundisha watoto wake kazi ili hatimaye wajitengenezee maisha yao bila shida na kuwapa elimu ya kutosha. Timotheo wa kwanza 5:8, tuangalie nasemaje.
5:8. Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Jamani, Bwana asifiwe. Mimi naamini hapa alikuwa anaambiwa mwanaume. Haleluya. Alikuwa anaambiwa nani? Mwanaume asiyetunza wa kwao, asiyeitunza familia, ameikana nini? Imani. Maana yake hata kama umeokoka ni kama umesema wokovu siutaki kwa namna ya matendo. Lazima tutunze familia zetu, kwa maana hata kuwafundisha watoto wetu kazi ili hatimaye wajitengenezee maisha yao bila shida na kuwapa elimu ya kutosha. Lakini pia tuangalie mahitaji ya rohoni. Ni lazima afundishe watoto, huyu mwanaume ni wajibu wake afundishe watoto neno la Mungu. Baba, lazima ufundishe watoto neno la Mungu. Jambo la tano, maendeleo ya mtoto kimwili, kiakili na kiroho hutegemea mchango wa wazazi. Hapa ni wote wawili, baba na mama. Maendeleo ya mtoto kimwili, kiakili na kiroho hutegemea mchango wa wazazi. Jambo la sita, mwanaume ni lazima aongoze familia kulikulia neno la Mungu na maombi. Kulikulia neno la Mungu na maombi. Mwanaume pale nyumbani lazima uiongoze familia kulikulia neno la Mungu pamoja na maombi. Kumbukumbu 4 mstari wa 5, naomba utusomee pale. Kulinda roho yako na kujiadhari nafsi yako katika eneo la ubinafsi, kwamba kwa sababu mimi niko vizuri pote hapa mbali. Biblia inasema watakuwepo wawili wamelala kitanda kimoja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Shauri lako wewe mama, kama utaachwa, shauri zenu watoto, kama mnaachwa, shauri zenu. Mbinguni lazima twende wote. Haleluya! Biblia inasema Musa alipoambiwa niendeni nyinyi watu wazima, vingine acheni hapa, Musa akasema tutaondoka pamoja na watoto wetu na wake zetu na mifugo yetu, hatutaacha hata Kumbukumbu 4:9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako, jihadhari nafsi yako,
Lakini jihadhari nafsi yako,
ukailinde roho yako kwa bidii,
ukailinde roho yako kwa bidii,
usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako,
usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako,
yakaondoka moyoni mwako
yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako,
Jamani, anasema uwajulishe nani?
watoto wako
Watoto wako. Anaambiwa mwanaume wa Kiisraeli maneno haya.
na watoto wa watoto wako.
Na wajukuu wako. Haleluya.
Amen.
Umekwisha kuwa babu, unawaeleza habari za Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima mwanaume uwe hivyo, ulinde roho yako na kujadhari na nafsi yako. Lakini jambo la saba, kumlinda na kumjali mke wako. Kumlinda na kumjali mke wako. Kuna kipindi mwanamke anahitaji kuangaliwa kwa namna ya pekee, lakini pia anahitaji kutiwa moyo. Bwana asifiwe. Upendo wa agape. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka, mamlaka nyumbani ni kutoka kwa Mungu, divine authority, si mamlaka ya kumnyanyasa bali ya kumbariki. Jamani, amina. Efeso 5:25 mpaka 29, haraka haraka. Kumbuka Yesu alikuja kutumika na sio kutumikiwa.
Efeso 5
25 mpaka 29.
Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu.
Wapendeni wake zenu. Hebu mwambie mwanaume mwenzio pale umekaa, mwambie mpende mke wako. Mwambie tena, mpende mke wako.
Mpende mke wako.
Kuna wanaume wanasifiaga mke wa mwenzie mbele ya mke wako. Yaani unasikia, muone mama fulani, mama fulani, hivi alivyo mzuri. Hey, ukifanya hivyo, yani hata kama unaona huyu jamaa nilikosea kuoa, yani pengine ndio hivyo. Sasa wewe unatakiwa umwambie, yani mke wangu mzuri wewe, hata kama kichogo kimechongoka kama cha kwangu hapa, au hata kama kutembea kwake anatembea aise, yaani unavyotembea mke wangu ni kama unapaa. Yaani uko vizuri. Sasa mama fulani, wewe tembea gani huko? Yaani uko vizuri wewe. Unamsifia. Jamani, Bwana asifiwe.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake,
kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase
ili makusudi alitakase
na kulisafisha kwa maji katika neno,
na kulisafisha kwa maji katika neno.
apate kujiletea kanisa tukufu,
Kanisa nini? Tukufu,
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo na mawaa.
bali liwe takatifu, lisilo na mawaa.
Kwa hiyo unampenda mke wako bila upeo, kwa upendo wa agape. Mama ndo alitangulia kuokoka, akaishi maisha ambayo baba aliokoka, na hatimaye leo tuna mchungaji hapa. Matendo 16:31.
Biblia inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu.
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Anasema mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nini?
Na nyumba yako.
Nyumba yako. Haleluya. Kwa hiyo wokovu sio kwa ajili ya watu wachache.